Tuko hapa kilomita 0 stesheni ya Dar es Salaam ambapo kuna ugeni wa viongozi mbalimbali wa Wizara ya Uchukuzi wamekuja kutembelea mradi na kutembea na treni hii ya kiwango cha kimataifa kutoka hapa Dar es Salaam hadi Morogoro kuangalia viwango. Tuingie ndani ya treni hii, wana mengi ya kusema baada ya kusikiliza maendeleo ya mradi ambayo yamesomwa hapa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kadogosa. Twende ndani ya treni tuone mambo yanaendaje huko na wana yapi ya kusema baada ya kuona treni ambayo tayari ipo tayari kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanza safari kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro mwezi Julai. Twende ndani tukaangalie mambo yanavyoendelea huku ndani.
Video hii leo imezaminiwa na Lifetime Store. Hawa ni Lifetime Store, ni rafiki zangu wa siku nyingi, na leo wameamua kutia nguvu kwenye hii video ambayo imetokea hapa kwenu. Wanadhamini vipi? Wao ni watu wao ni wasafirishaji. Kwa mfano, kuna kitu unakihitaji kutoka Japan, kuna kitu unakihitaji kutoka China, Dubai, Marekani, nchi zozote. Ongea nao, waambie kitu gani unachokihitaji, wanakutolea kule Dubai au ni Japan au Marekani au Ujerumani, wanakuletea paka Tanzania, wanakilipia ushuru, wanakuletea paka mlangoni kwako kwa pesa ambayo mtakao kubaliana. Au labda umenunua kitu chako na wewe uko mkoani, hujui kinakufikia vipi, au unataka kununua, wewe nunua huko, kikifika hapa waambie Lifetime Store, watakichukua watakuletea mlangoni kwako. So hao ni Lifetime Store, anafanya kazi kwa uaminifu na anafanya kazi karibuni ni mwaka wa 6 na mimi niko nao, ndio sponsor wangu wa hii video. Tuachana Lifetime.
Nilipojaribu kuzungumza na baadhi, niliwauliza vipi, tukiingia PPP kwenye mradi huu mnasemaje? Wanasema tuko tayari. Nikisema je, mkitukopesha? Hatuwezi tukawakopesha. Kukopa sisi hawataki, lakini tukiingia PPP wanakubali. Maana yake nini? Tukishaingia kwenye PPP maana yake ni biashara. Maana yake watapanga bei ya umeme, na umeme wa serikali wa nchi mkianza kupangiwa na watu wengine mumekwisha. Watafika siku moja watasema leo umeme tuna uzima.
Tupo ndani ya behewa la SGR, behewa la kiwango cha kimataifa. Ndani ya behewa hili tupo na viongozi mbalimbali wakiongozwa na katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi ambaye yeye anatanabaisha lengo hasa la ziara hii ni nini.
Kwa hiyo lengo la kuja katika ziara hii kwanza ni kufanya tathmini, kuangalia utayari, na tumeridhika kuanzia tulipoanzia pale tulipoingia kwenye treni, tumeona spidi ya treni, tumeona maendeleo. Kwa hiyo kwa kipande hiki cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, tuna uhakika kwamba yale ambayo yanatakiwa yawe tayari kwa safari yapo tayari.
Mtazamaji, kama ulivyomsikiza katibu wa uchukuzi ni kwamba safari ya SGR ndio hivyo tena, kipenga kimelia, mkae mkao wa kula. Naye kiongozi wa kamati ya usimamizi ya miradi ya Wizara ya Uchukuzi anasemaje kuhusiana na mradi huu wa SGR?
Dhamira ya safari hii ni kwamba kama mnavyofahamu, mradi huu wa ujenzi wa reli hii ya kimataifa au SGR, lengo lake kubwa ni kuisaidia nchi yetu kufunguka kiuchumi. Miundombinu hii ya reli ni miundombinu muhimu sana kwenye sekta ya uchukuzi na usafirishaji, na ni muhimu kwa sababu nchi yetu ni kubwa, lakini pia ni muhimu kwa sababu ya nafasi ya nchi yetu kwenye eneo la jiografia la nchi za Afrika Mashariki na nchi za Maziwa Makubwa. Mradi huu lengo lake pamoja na kuunganisha mikoa yetu ndani ya nchi, inatakiwa pia iunganishe nchi yetu na nchi zinazotuzunguka. Mnafahamu kwamba nchi yetu kijiografia ina nafasi nzuri sana kuwa ndiyo nchi inayozungukwa na nchi zingine ambazo hazina gateway ya kwenda baharini. Tuna nchi 8 ambazo zinatuzunguka sisi, lakini zinategemea nchi yetu kuingia baharini, ambalo ni lango la biashara ulimwenguni. Kwa hivyo huu mradi tunafanya ziara kuangalia tumefikia wapi katika hatua za utekelezaji wake. Kama mnavyofahamu, tunahitaji mradi huu uanze, pamoja na kwamba bado unaendelea ujenzi wake, Lakini kwa hatua ambazo zimekamilika tunataka uanze kutoa.
Ni mradi wa kimkakati, mradi wa kiwango cha kimataifa kama walivyomsikia kiongozi huyu akieleza. Ila mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania anasema hii ni ziara ya kipekee.
Kwa hiyo tunapokaribia huku, obvious kama wizara ni jambo ambalo nataka kujiridhisha kwamba vitu tunaposema kwamba tunaelekea tarehe 14, are we ready? Tuko tayari. Tumepita pale kwenye vivuko, umeona wameshaanza kuweka lami. Kwa sababu ujenzi wetu kwa kipande iko katika sehemu mbili tu, kuingia bandarini ambao hautuzuii kuanza, lakini na vile vivuko. Vile vivuko ni muhimu kwa sababu tutakapoanza hatutaruhusu mtu na kupita juu ya reli. Kwa hiyo itabidi wapite kwenye vile vivuko. Kwa hiyo vivuko vile lazima viishe. Na tunavyo mpaka Ijumaa tutakuwa tumeshafungua kile cha Kinyerezi na cha kile Vingunguti. Kwa hiyo tutakuwa tunafanyia kazi kile cha Nyerere kile.
Umesikiza maneno mengi kutoka kwa viongozi hawa, hususan katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi akieleza utayari wa shirika la reli Tanzania kuanza safari ya abiria kwa treni hii ya kiwango cha kimataifa kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma ifikapo Julai, kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi hatuna la ziada kutoka hapa Morogoro, ni hadi wakati mwingine, kwaherini.